Ili kuweza kushiriki katika ngazi za maamuzi, moja ya njia ambayo inatumika ni kwa kuchagua viongozi, aidha kwa kupiga kura au kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo kulingana na hayo, mi nadhani wanayo haki na nashauri waweze kupiga kura, kwa sababu ukisema kwamba tuseme kwamba kwa sababu hawapo then wasipige kura, mi sidhani kama itakuwa ni busara, kwa sababu wana ndugu zao ambao wanaishi hapa. Au wakipiga kura wataweza kumchagua rais, pengine huyo rais ana mamlaka ya kuteua mawaziri mbalimbali ikiwemo waziri wa mambo ya nje ambaye atawashughulikia pengine wakiwa huko nchi wanazoishi. Huyo wa rais atakayemchagua atachagua mabalozi, pengine wataboresha maslahi yao pengine huko nchi wanazoishi, au mabalozi watakwenda kuwasimamia vizuri haki zao huko wanapoishi. Njia ambayo ni rahisi pengine wanaweza wakaitumia ni kwa kuchagua kiongozi mkubwa ambaye ni rais. Kwa wabunge na madiwani sidhani kama itakuwa ni tija kwao, kwa sababu ili sheria zetu ziko clear kabisa kwamba ili uweze kuchagua mbunge na diwani lazima uwe mkazi wa yale maeneo. Kwa hiyo kwa kuchagua rais mimi nadhani itakuwa ni rahisi kwao kwa kumchagua rais tu, na tume inaweza ikaweka utaratibu ambao ni mzuri kulingana na rasilimali, kwa sababu tunaweza ukasema kwamba waweke utaratibu lakini rasilimali pengine zisiruhusu, na njia ambazo mataifa mengine ambazo wamekuwa wanazifanya kupitia pengine balozi zetu au kupitia wawakilishi watendaji wa tume pengine, ya njia yoyote ambayo inaweza ikawa ni nzuri. Katiba ndio imesema, kwa hiyo na tumeichagua serikali ili kusudi iweze kusimamia katiba. Kwa hiyo kwa kuweza kusimamia katiba, kuhakikisha kwamba wananchi wake popote pale walipo wanaweza kupiga kura, mimi nadhani ni faida moja kubwa sana. Kwa sababu kuna uwezekano kwamba huu mchakato unaweza ukaingia pengine katika changamoto mbalimbali, kura pengine kuibiwa au kura kupotea, na vile vile inaweza ikaongeza gharama kwa sababu itabidi watu wasafiri waende tume kupitia wawakilishi wake, waajiriwa waende nchi mbalimbali ili kusudi watu waweze wakaende kupiga kura.